Maneno hayo, uchafu ule wa kufanya vitendo, uchafu ule wa maneno, Allah ndo akayazungumza. Wa idha faalu fahisha, na wakati wanapofanya na kusema maneno machafu, qalu wajadna alaiha abaana, tumwakuta sisi juu ya haya baba zetu. Wallahu amarana biha, bali Allah ametuamrisha sisi kutufu hapa uchi. Kul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Kwa hiyo uchafu huo haukuwa ni zinaa tu, ulikuwa mpaka maneno na vitendo. Kwa hiyo tafsiri ya alfahisha haisimami katika zinaa na liwati, inasimama mpaka katika maneno machafu vile vile. Mbona tunasema siku zote katika Waswahili, yule jamaa, mtu yule na maneno machafu, mtu yule na maneno machafu. Wakala taala, na kasema Allah mtukufu, inna Allah yaamuru bil adli, hakika Allah anaamrisha kufanya uadilifu, wal ihsan, na kufanya ihsani, wa ita'i dhil qurba, na anaamrisha kuwapa watu wa karibu mali na sadaka, wa yanha anil fahsha'i, na Allah anakataza machafu, wal munkar wal baghi, na dhulma, yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Allah anakuonyeni na kuidhini ili mpate kukumbuka. Qala Ibn Kathiri wa qawluhu wa yanha anil fahsha'i wal munkar fal fawahishu al muharramat, maana fawahishu kwenye aya hii inakusudiwa mambo yote yaliyoharamishwa. Kila kilichoharamishwa basi ni fawahish, si liwati tu na si zinaa tu, kila ambacho Allah amekiharamisha basi hiyo ni katika muharramat. Wal munkarat, na maovu, ma dhahara minha min fa'ilha, yale ambayo yenye kuonekana waziwazi kutoka kwa yule mtendaji wake. Wakala taala, na kasema Allah mtukufu, ya nisaa an-nabii, ewe enyi wake wa mtume wa Allah, man yati minkunna bifahisha, yoyote atakayeleta miongoni mwenu uchafu mubayina waziwazi, yudhaafu laha adhabu, Allah tamzidishia adhabu dhiifaini, mara mbili zaidi kuliko watu wengine. Wakana dhalika ala Allah yasira, na jambo hilo kwa Allah limekuwa jepesi sana, dogo sana, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab. Qala Ibn Abbas, maana ya fahisha wa hiya nushuzu, nao ni kule kujiinua mwanamke juu ya mumewe, akawa yeye anamtambia, anamtapia mumewe na amri zote ziko kwake, anatoka kwa amri yake mwanamke pasina amri ya mume, yeye ndo anafanya kila kitu, hamsikilizi mume, huyu huitwa nushuz. Kwa hiyo fahisha hapo sio zinaa tu na sio liwati tu, bali kutomtii mwanamke mumewe inaingia katika nushuz. Abdullah ibn Abbas anasema wa hiya nushuz wa su'ul khuluq, ni kuinua mwanamke na kujikuwa juu mwanamke juu ya mumewe. Wa su'ul khuluq, na kuwa na tabia mbaya ni fahisha. Qala wala kulli takdir wala kulli takdir, na kwa namna yoyote na kwa maneno yoyote, fahuwa shartun. Hii aya imekuja katika sharti. Washartu la yaqtadi alwuqua, na sharti si lazima itokezee ndio itendeke tendo, sharti si lazima itokezee. Kwa maana wake wa mtume hawakufanya nushuzi yoyote, hawakumwasi mtume wa Allah, walikuwa wakionywa tu. Qala Ibn Abbas wa hiya an-nushuz wa su'ul khuluq wala kulli taqdir fa huwa shartun wa shartu la yaqtadi al-wuqu'a. Wakala ta'ala, na Allah kasema wakimi sala, nasimamisha ibada ya sala, inna salata tanha anil fahsha'i munkar, hakika sala inakataza machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar, na utaji wa Allah ni mkubwa zaidi. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Allah anayajua yale mnayofanya. Qala Ibn Abbas marfu'an ma lam tanha salatu anil fahsha'i munkar, liambaye sala yake mkatazi machafu na maovu, la taziduhu min Allah illa bughda, sala yake hiyo itomzidishia kwa Allah isipokuwa kwa mbali tu. Kwenye aya hii wakimi sala inna salata tanha anil fahsha, fahsha manake ni machafu mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya tafsiri za wanazuoni ambazo nafasiri neno fahsha lilikuwa na maana mbalimbali, na maana ya zinaa, ina maana ya liwati, ina maana ya maneno machafu, ina maana ya vitendo vichafu. Ndio maana tukasema hata kueneza hizo picha ambazo chafu, picha za mgongo wazi na picha nyinginezo ni katika fawahisha hiyo, bali ni katika kutia aibu huko, kwa sababu ya mtiririko wa hizi zote katika neno Hilo alfahisha la maana pana. Khutba yangu ilikuwa ni khutba ndogo ya nusu saa tu, sikuchambua ya maneno kwa kauli mbalimbali za kauli mbalimbali na tafsiri mbalimbali, lakini sasa ikawa imehitajika niweke bayana, niweke ubainifu katika hiwari hii, mazungumzo kati ya mwalimu na wanafunzi wake katika kumrejesha katika maana iliyo sawa. Ama neno hili alfahisha, maana kalimatul fahisha, alfahisha, ma maana kalimatul fahisha? Nini maana neno fahisha inda almufassirin walmuhaddithin walfuqaha walusuliyin wallughawina? Qala sahibu alkitab, amesema mwenye kitabu Mu'jam Mustalahati alulumi shar'iyya, kitabu hichi kikubwa kizuri sana, Mu'jam Mustalahati alulumi shar'iyya, Mu'jam kamusi hilo, dictionary hiyo yenye kuzungumza mustalahati, istilahi za elimu za kisheria, katika mujaladi wa 3, mada harful aini ila harful mim, akawa amezungumza hapa alfahisha. Anasema alfahisha ma istakbahuhu alaqlu, jambo ambalo akili huwa inachukia jambo hilo, ni jambo ambalo akili huwa inachukia. Min kaulin, akili inachukia ya mtu katika maneno, kama maneno machafu mtu anayachukia, basi hiyo ni fahisha. Au fila, au akili ya mtu mwenye timamu, mtu mzuri anachukia kitendo fulani, basi hiyo ni fahisha. Wayanfiru anhu tabau salim, na mtu mwenye tabia iliyosalimika huwa anajiweka mbali na uchafu huo wa maneno na vitendo. Akasema min shawahidi kauli taala, ushahidi wake ni kauli ya Allah mtukufu, ash-shaytanu ya'idukum bilfahsha, shetani anakuahidini machafu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, na Allah anakuahidini msamaha wenye kutokana na yeye, wa fadla, na fadla kubwa. Wallahu wasi'un alim. Qala, akasema katika mujamu wake, wa hadithu Aisha radhiyallahu anha anna alyahuda atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, Mayahudi wale walipofika kwa Mtume Allah wakasema, samma alaikum, samma alaikum. Wakazania kama Mtume Allah hakuyasikia maneno haya, na wakazania kama Aisha radhiallahu anha pia hakuyasikia. Faqalat Aisha, mama Aisha akasema, alaikum, hiyo kuangamia kuwe juu yenu, kuangamia kuwe juu yenu, maana sama maana yake alhilak, kuangamia kuwe juu yenu. Wala nakumullah, na Allah wakulaanini nyinyi, kuangamia kuwe juu yenu na Allah kulaanini nyinyi. Ghadabullahi alaikum, ghadabu ya Allah iwe juu yenu nyinyi Mayahudi. Faqala, basi Mtume Allah akamwambia mama Aisha ummul mu'minina, mahalan ya Aisha, taratibu taratibu, hebu kuwa mtaratibu wa Aisha. Alaika birifqi wa iyyaka wal unufa wal fuhsha. Ewe Aisha, taratibu taratibu, Aisha taratibu, sijibu hivyo. Hebu jilazimishe, jilazimishe kwa mpole Aisha, jilazimishe kwa mpole, na tahadhari na kuwa na ugumu, usiwe mgumu kama hivyo, na tahadhari kuwa na fuhsha. Angalia Mtume akasema tahadhari kuwa na fuhsha. Je, Mtume alikuwa anakusudia tahadhari kwamba usiwe mzinifu? Usiwe mzinifu? La, hakusudiwi hivyo, kwa sababu wake za Mtume wa Allah wako mbali sana machafu yote. Tahadhari usiwe mwenye maneno machafu kama hivyo, maneno machafu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ni hadithi 6030 katika Sahih Bukhari. Ukenda katika Sahih Bukhari, katika Fathul Bari, neno fuhsh utalikuta limechambuliwa. Al-Imam Ibn Hajar ameliweka katika upana wake na maana zake. Na maelezo haya vile vile yanapatikana kwenye kitabu Al-Bahrul Muhit Lizarkashi, juzi ya kwanza saifa 320, kadhalika kwenye kitabu Maalimu Sunani Lilkhutabi juzi ya 4 saifa 109, kadhalika Al-Ashbah wan Nadhairu lilimam Subki Tajuddin Subki juzi ya kwanza saifa 452. Kwa hiyo fahshi inaingia katika maneno vile vile. Kadhalika fahshu min fahusha, kadhalika fahshu manake al-khata, ni kule kukosea, ni kule kukosea pia huitwa al-fahsh. Fahusha, fahshu, fahshu al-khata'u ni kukosea. Kwa hiyo fahusha al-khata'u kathiratu Kathratul khata'i, wingi wa kukosea kosea, fi riwaya, katika masimulizi ya kusimulia hadithi, pia huitwa alfahshu. Wingi wa kukosea katika riwaya, bihaithu yatarajaha janibu alkhata'i, kasi ya kwamba panakuwa na nguvu zaidi katika upande wa kukosea arrawi, kwa msimulizi wa hadithi, ala janibi isabati, kuliko upande wa kupatia. Msimulizi anakosea zaidi, anakosea sana kuliko kupatia sana. Basi wanazuoni wafanye mustalah wanasema fahush, huyu amekuwa na makosa mengi. Kwa hiyo fahush, ewe mwanafunzi wangu, ewe kijana wangu, ewe mwanangu, haina maana ya zinaa tu na liwati, ina maana kubwa. Allah akupe ufahamu na Allah awape ufahamu Waislamu wote, na Allah awarejeshe katika haki ndugu zetu wote Waislamu wote, na Allah awarejeshe katika haki watu ambao watu wa bid'a warejee katika haki. Hapa sisi tunakusudia haya ni mazungumzo tu na wala si mijadala. Haya si majadala, hii si mijadala, haya ni mazungumzo tu kati ya mwalimu na mwanafunzi wake katika nukta alfahish. Wakati tukizungumzia huko nyuma historia za maulama mbalimbali, tumeona kwamba shekhe anaweza kuchukua elimu kutoka kwa mwanafunzi wake, mwanafunzi akachukua elimu kutoka kwa mwalimu wake. Hili ni jambo la kawaida, ni jambo maarufu, jambo mashuhuri katika fani ya usulul hadith, ni jambo ambalo lilipo linajulikana, na si vibaya mwanafunzi kuwa amemzidi mwalimu wake sana, si vibaya, lakini bado anabakia kwamba ni mwalimu wake. Lakini hapa mimi nimehisi katika mazungumzo kati ya mwalimu na mwanafunzi wake ulirejesha ili tamko hili kwamba halina maana ya liwati tu na zinaa peke yake. Fahshi ina maana vile vile kuwa na makosa mengi katika wasimulizi wa hadithi. Akasema washahidu kauli Imam Ibn Hibban, na ushahidi ni kauli ya Imam Ibn Hibban, mwanachuoni mkubwa wa fani ya mustalahul hadith wa jarh wa ta'dil. Imamu Ibn Hibban kwenye kitabu chake Athiqat, wakati akizungumzia fi tarjamati Abdurrahman ibn Abdullah al-Madani, akasema kana mimman yanfaridu an abihi bima la yutabiu alayhi, alikuwa huyu Abdurrahman Abdullah al-Madani ni katika watu ambao wamechukua hadithi kwa baba yake tu, amechukua hadithi kwa baba yake tu, hadithi ambazo hakuzifuatilia na kuanza kuzichunguza na kuanza kuziulizia na kwa watu wengine waliomzidi, yeye akachukua hadithi kwa baba yake tu. Mafuhishi alkhata'i, pamoja na wingi wa makosa. Fuhish bimaana kathir, pamoja na wingi wa makosa fi riwayati, katika kusimulia kwake. Akasema al-Imam Hibban, la yajuz ihtijaju bi khabarihi, haijuzu kujengea hoja hadithi zake idha mfarada, itakapokuwa amezichukua kwa upande mmoja tu babake. Basi maelezo haya yanapatikana kwenye kitabu Al-Majruhin li Ibn Hibban, juzu ya pili, saifa 51 mpaka 52. Kadhalika kwenye kitabu Nuzhatun Nadhar li Ibn Hajari saifa 104. Kadhalika Sharhu Nukhbatul Fikri lilqari'i saifa 434. Ama kwa upande wa maajimi, makamusi mengine ya tafsiri ya Qur'ani, makamusi ya hadithi, jaa fil mu'jam al-mufassir, imekuja katika kamusi al-Mu'jam Mufassir likalmat ahadith al-kutub at-tisa, kamusi ambayo linazungumzia linafasiri maneno tu yaliyokuja katika vitabu tisa vya hadithi. Kamusi lenye kuzungumzia maneno yaliyotumika katika vitabu tisa vya hadithi. Hapo naingiza Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daudi, Tirmidhi, Ibn Majah, Sunan Baihaqi na sunan nyingine tisa. Maana kamusi hili linazungumza maneno yaliyotumika kwenye vitabu hivyo. Katika nukta akasema fahasha alfahshu mashtadda kabhuhu min alkalam, ni kule kuzidi ubaya wake katika maneno, yani fahsha alkalam, maneno machafu, kuzidi ubaya wake katika maneno. Wa min af'al, na katika vitendo vyake vimekuwa vichafu. Wakila pamesema maana ya alfahshu mujawazatul haddi, ni kuvuka mpaka. Kwa hiyo fahishatun, alfahishatu alfi'latu alkabihatu shar'a, ni kitendo chenye kuchukiza kisheria. Walmuradu biha huna azina, makusudio hapa inakusudiwa zinaa. Wajunubna alfawahish, tuepushe na fawahish. Wanaposema katika kilugha wajunubna fawahish ay alkabair, tuepushe na mazambi makubwa.
Attaki fuhshuhu, aliposema attaki fuhshuhu, itikau sharrahu, mimi najiepusha na shari zake, ai kailan yudhihim bilisani, anajiepusha na la zake ili asije kaudhika kutokana na ulimi wake. Kadhalika imekuja kwenye kitabu wajaa fil kitabi al-Mu'jam al-Mawsu'i bi alfadh al-Quran al-Karim, kamusi pana sana lenye kuzungumzia alfadh al-Qur'ani wa qira'atuhu na kisomo chake. Imekuja kwenye sahifa 348 kitabu cha Dr. Ahmad Mukhtar Omar Mada, fahusha fahishatan masdar fa'ila, akasema fahusha fahishatan masdar fa'ila, akataja maana ya kwanza, akasema maana fahusha zina, akatoa ushahidi wa aya wallati yatina fahishatun, wale ambao wenye kuleta zinaa, min nisaikum, katika wanawake wenu, yani wake zenu na wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo maana fahusha au fahisha, maana ya kwanza ni zinaa. Akataja maana ya pili akasema fa'ila fi'lun kabihun au qaulun sayyi'un, ni kitendo kibaya chenye kuchukiza au maneno mabaya yenye kuchukiza. Idha fa'alu fahishan, na imekuja kwenye aya idha fa'alu fahishatan dhakarullah, idha fa'alu fahishatan ila al-aya dhakarullah. Maana idha fa'alu fahishatan maana yake ni liwati. Kwa hiyo akataja maana ya tatu, idha fa'alu fahishatan, wanafanya uchafu wote, uchafu wa zinaa. Nimekuja liwat, maana nyingine liwat kama ambayo umeitaja mwanafunzi wangu, Allah mrehemu na Allah muongoze, na hiyo ni sababu ya Waislamu kupitia kwake uongoke, na hiyo ni sababu ya Ahlus Sunna wal Jamaa Salafi kuwa ni kitu kimoja, na waache migongano yao, mizozo yao, wasaidiane, watawal birri wa taqwa wala ta'awanu ithmi wal udwan, wao ni kitu kimoja kupambana na watu wa bid'a. Akataja mwanafunzi wangu huyu, kijana wangu huyu, na mimi najibu katika hiwari hii kwamba maana nakubaliana yeye katika maana nyingine ya fahish ni liwat, kwa sababu imekuja kwenye aya taatuna alfahishata wa antum tubsirun, hivi nyinyi mnaleta liwat yale kwamba mnaona. Kwa hiyo kwenye kitabu hicho Al-Mu'jam Mawsu'i li Alfaz al-Qur'ani wa qira'atuhu akasema maana yake al-liwat wal kabair, ni liwat na majidhambi mikubwa, ni fahisha. Akasema fahsha'u masdaru al-fa'la'u wa fahsha'u masdaru fa'la'u wa kullu mustakbihi min qawli au fi'l, kila chenye kuchukiza katika maneno na vitendo. Na imekuja kwenye aya inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inakataza machafu na maovu, Al-Ankabut aya namba 45. Wakad yuradu bihi azina, na mara nyingi sana tamko hilo inakusudiwa zinaa, taksisa kwa kulihusisha, kama ilivyokuja kwenye aya kadhalika linasrifa anhu suu, kama hivyo ili tumwepushe Yusuf na zinaa, tumwepushe na uchafu walfahsha na zinaa, ai af'alul kabiha, tumwepushe na matendo mabaya, vitendo vibaya na vitendo vya zinaa. Hivyo ndivyo alivyokuja kufasiri mwenye kitabu mmoja Mawsiuli Alfadh al-Qur'an al-Karim wa qira'atu Dr. Ahmad Mukhtar Omar. Kadhalika imekuja kwenye kitabu cha zamani sana, hichi kitabu kina karne karibu karne moja, kina miaka 94, kina miaka 94 kitabu hichi kinaitwa Al-Ifsahu fil Fiqh al-Lugha. Si fiqh al-lugha la Imam Thalabi, sio hicho, ni kitabu Al-Ifsahu fi Fiqh al-Lugha. Kitabu hichi mimi nilikitafuta kwa miaka mingi nyuma, nikawa nawaagiza wale watu wenye kuagiza vitabu wakati ule kwa Zanzibar kuna vitabu maduka vitabu machache. Mwagiza mmoja mwenye kuagizia vitabu, niletee kitabu hichi Al-Ifsahu fi Fiqh Lugha, akasema kitabu hichi hakipatikani. Na kwa bahati wao walikuwa wakisafiri mpaka kwenda kule wakinunua vitabu, kwa kila kenda mimi namhangaisha, namwambia niulizie kitabu hichi Al-Ifsahu fi Fiqh Lugha. Imepita miaka karibu 20 ndio nikaja nikakipata kitabu hichi Al-Ifsahu fi Fiqh Lugha. Imekuja kwenye kitabu Al-Ifsahu fi Fiqh Lugha juzuu ya kwanza saifa 192 katika mada Al-Fuhshu, akasema al-kabihu min al-qawli wal-amali, ni maneno mabaya, ni maneno al-kabih yenye kuchukiza katika maneno na vitendo. Waqad fahasha shay yufhishu wa fahasha fuhshan fahashatan alfahishatu wa fahsha, akawa anazinyumburua zile masdari zake, akasema alkabihu shani'u, jambo lenye kuchukiza baya, Min qawlin, katika maneno, au fi'lin, au vitendo. Tafahasha al-amru, Warabu husema tafahasha al-amru. Wanaposema tafahasha al-amru wanakusudia ishtadda kabhuhu, umezidi ubaya wake. Na wanaposema fahusha al-qaumu, fahusha al-qaumu taramau bilfuhshi, wamesingiziana uchafu, ima uchafu wa zinaa au uchafu wowote. Wa afhashu ay atau bilfuhshi, wameleta uchafu. Kwa hiyo hapa nilikusudia mimi zaidi katika hiwari hii, kati ya mazungumzo kati ya mwanafunzi na mwalimu wake, hasa hasa katika upande wa tamko hili, kwa sababu hapa ndipo mimi kidogo iliponigusa zaidi. Ama kuhusiana swala la picha ilo tumeliona kwa ikhtilafu kati ya maulama, na si swala la kulishadidia sana, si swala la kulishadidia sana, hasa hasa kwa vile ushahidi wake hauko kamili. Hauko kamili ushahidi wa picha kwamba shekhe je amejipiga au hakujipiga. Lakini nyingine nachomuomba ndugu yangu mwanafunzi wangu, kwa vile unakusudia kutoa nasaha, alhamdulillah, Allah kuongoe wewe na mimi na wote Waislamu, kwamba tunapomtoa mtu makosa ya kielimu basi tusitangulize na kumtaja kwanza vibaya. Kwa mfano kutumia neno murjif, kwa kutumia neno yule ni murjif. Kwa kweli hata kibinadamu unapomtangulia kwanza kumtaja vibaya alafu ndio unamtangulizia nasaha njema, lakini kwanza unamtaja vibaya kibinadamu, basi mtu anafunga ule mlango wa nasaha kuzisikiliza kutoka kwako. Anafunga mlango wa nasaha kusikiliza kutoka kwako, kwa sababu umeanza na kumtaja vibaya, namuita murjif. Na mwanafunzi wangu amewalaumu, amewataja vibaya baadhi ya watu katika klipu ambazo zimepita nyuma. Mimi sizungumzi hizo, nazungumzia hii, lakini inaonesha kwamba bado anaendelea kuwataja vibaya ndugu zake, na mimi nampa nasaha arejee. Na ndio maana hata hotuba yangu ya pili ambayo nimesema ataweka kikao cha pili, nadhani ilikuwa ni katika hotuba yangu ile ambayo nimezungumzia kuhusiana adabu ya kuamiliana na maulamaa, adabu ya kuamiliana na mashekhe na maulamaa na mustadhi, kwamba mtu tuwe na adabu njema. Alhamdulillah, yeye ni mwenye adabu njema, si mtu mbaya, si mtu mbaya, lakini tu wakati mwingine jazba inakuwa inamchukua. Kwa hiyo ajitahidi sana kumiliki ile jazba, kumiliki hasira zaidi, ende katika kuelimisha, ende zaidi katika kuelimisha, kuhakikisha kwamba watu wanapoyasikiliza maneno kama haya wapate taaluma zaidi, watu wataalamike. Yani hata wakiyasikiliza maneno haya, wakiyasikiliza maawami, watu wasiojua dini, basi iwe ni sababu ya kuongoka katika njia iliyo sawa, isiwajenge chuki wakaanza kuwachukia mashekhe. Maana haya maneno yameweka pabaya sana baadhi maawami, watu wengine ambao wachache katika mambo ya dini, yameweka pabaya kuwachukia masalafi, kuwachukia masalafi, kuwachukia mashekhe, kuwachukia maulama, baadhi ya watu. Na baadhi wengine wameona kwamba mashekhe kaeni mmezungumze. Kwa kweli kalima ambayo umetoa jambo dogo tu ilikuwa na swala la picha, lakini limeleta tafrani kubwa sana katika jamii, limeleta tafrani kubwa sana katika jamii, wala ilikuwa la haja kufikia pale lilipofikia, hasa kwa vile ni shekhe wako, umesoma kwake yeye, umesoma kwangu mimi na umesoma kwa mashekhe wengine, basi ni kuwekea heshima zaidi, kuwekea heshima zaidi. Nadhani lau kama ungewaendea moja kwa moja ukazungumza nao, basi labda wangejirekebisha. Kama kuna kosa limethibiti, basi wangejirekebisha. Lakini kwa mtindo ambao tunakwenda nao wa kufedhehi kwanza baadaye ndio kutoa nasaha, kufedhehi kwanza baadaye ndio kutoa nasaha, mtindo huu hautosaidia. Kwa hiyo mimi najihusia mwenyewe binafsi yangu na nahusia Waislamu wote, nasaha hizi ziwaweke Waislamu katika pahala pazuri, na waache hii mizozo hii isiyokuwa na faida, hasa tukiangalia swala lenyewe la ikhtilafu, pamoja na kwamba sawa picha imeonekana, haijulikani nani picha ile ameituma, je ni mwenyewe au kuna watu wengine, lakini kuna watu wabaya wanaweza kutumia katika kurusha. Na ushahidi upo, tumeona katika mitandao kuna watu wanasema sisi tushazipata picha zake, na akiendelea akisema tutazitoa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanakusudia kumfedhehi shehe na wala hamkusudii kumpa nasaha. Mimi nasema kwamba wakusudie kumpa nasaha, na sote tupate kupiana nasaha, tusimame katika njia iliyo sawa na tusifedhehishane. Kubwa zaidi kwamba watu wapate taaluma katika chochote wanachokisema, basi watu wapate taaluma, na lengo ni kupata radha ya Allah na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.